Waafrika, Mungu anatushangaa na shetani anatucheka. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Wazungu walituletea shanga, wakaondoka na dhahabu. Wasukuma wa Mwadui wakaishia kula vumbi. Hata barabara za lami Shinyanga zimekuja juzi tu. Nyingi zilijaa mavi ya ng'ombe na baiskeli za ganagana, na wakati Diamond duniani ilitoka hapo Mwadui. Hapo Mungu anaachaje kuwashangaa Wasukuma na shetani kuwacheka mpaka kuishiwa nguvu? Walituletea funza. Waulize Waha na Wahangaza watakwambia. Yalimwaga makontena ya jiga ili wasiweze kukimbia enzi za kamata kamata watumwa. Leo Waha na Wahangaza wako Ulaya na Amerika. Hawajui tena Kiha na Kihangaza. Wanajiita wana diaspora. Si Wahangaza na Waha tena. Chevu, wametuletea Ebola. Waulize Wakongo watakwambia muziki wake. Ebola ni kero ya Wakongo tu. Mali ndo zinawaponza Wakongo kama rangi inavomponza kuku kupelekwa kwa waganga. Hakuna mtu mweusi aliyeteswa na wazungu kwa muda mrefu kama Mkongo. Tangu enzi za King Leopold aliwachinja sana shetani yule. Wametuletea pressure. Afrika huo haukuwa ugonjwa wetu. Lakini siku hizi hadi watoto wana pressure ya kupanda na wengine kushuka. Ikishuka unapewa sumu ya Coca-Cola na chumvi ili usogeze siku za kufa. Waafrika sasa tunakula dawa kama chakula badala ya kula chakula kama dawa. Tumbiri ndo wanakula matunda na mizizi kwa sababu wao wana akili. Sisi tuna ustaarabu. Nionyeshe Mwafrika mwenye miaka 50 anayetembea bila dawa mfukoni nikupe bukuteni. Kama wapo ni mmoja kati ya 100. Wametuletea ukoma, matende, kifaduro, pepo punda na ndui, tukatumia miaka mingi kupambana navyo badala kujenga nchi zetu. Tulipoushinda ukoma na magonjwa ya kishenzi, tukaambiwa Afrika ni bara la giza na sisi tukakubali. Linakuwaje bara la giza na wakati Afrika ina kila kitu? Ya kula miti shamba tupate nguvu za kujenga nchi. Sitaki kuamini kwamba kwa miti, mizizi na matunda tulionayo Afrika tunaweza kukosa dawa. Kama wazee wetu walitibu kwa rimoti, sembuse virusi. Tatizo letu kila kitu hadi aseme mzungu. Madagaskar wamevumbua dawa ya corona, Afrika inaogopa kuitumia mpaka mzungu aseme. Tunachojua Afrika ni kutengeneza nguvu ya kiume ili tukabaki tufungwe jela. Hapa napo shetani akicheka tunasema anatuonea. Wametuletea corona. Ikawatafuna wao kwa kasi ya ajabu. BBC ikatangaza corona ni janga la dunia. Sasa badala ya Afrika ifunge mipaka, mzungu asilete corona Afrika, Afrika ikalala usingizi kusubiri mzungu atuambie la kufanya. Corona ikaingia Afrika. Kisha mzungu akasema haya, fungeni mipaka ili mfe kwa njaa. Kweli tukafunga mipaka na kuanza kuondoa kero ya corona kwa kutumia kero. Magufuli akakataa kupangiwa. Akatuagiza tuchape kazi na kweli tunachapa kazi. Afrika ikaanza kumrushia mawe Magufuli kwa maelekezo ya BBC, VOA na CNN. Hapa shetani anaachaje kuicheka Afrika? Nadhani huu ndo ulikuwa muda wa Afrika kuwauzia wazungu chakula na madawa. Huu ndo ulikuwa muda wa Afrika kufanya biashara na Afrika, badala yake tunashindana kufungiana ndani na wakati tayari tunaumwa corona. Huoni wagonjwa walivyo na miguu hadi ya kuvunja magereza na kukimbia? Hivi tangu lini mgonjwa akawa na maguvu hivyo? Bongo zozo nakwambia. Natural foods tunazokula Afrika ndo hufanya kinga zetu kuwa ngangari kabisa. Hivyo tuendelee kula kwa bidii. Hapa wakisema tupimwe Afrika yote, majibu yataishangaza dunia. Wote tutakutwa na corona. Juzi mwenyewe umeona madereva wetu wa maroli wakipiga gia vizuri tu na corona mapafuni. Kuwafungia watu wasitoke nje huku ukijua kabisa watu wako wanaishi maisha ya riziki ya mbwa iko miguuni ni kutatua kero kwa kutumia kero. Ukiga kunya kwa tembo lazima uchanike. Wametuletea haki sawa. Matokeo yake wanawake wanapambana kuwa wanaume. Wanaume kuwa wanawake, au tuseme mashoga, na watoto wanapambana kukosa adabu. Hivi mwanaume unapata wapi hamu ya kuolewa? Hizi tabia za wanaume kupenda vitu laini kama chipsi, urojo na baga vinatoka wapi Afrika?
Ona sasa nguvu za kiume ni kilio kila kona ya Afrika. Mama mmoja anasema wanawake wa siku hizi wanakopwa sana na waume zao. Wametuletea elimu ya vyeti, tukaacha elimu ya ujuzi na ufundi. Matokeo yake kijana wa miaka 20 na degree yake ya uchumi bado anakula kwa wazazi wake wanaoishi huko mjini. Unatafuta nini mjini na kacheti kako na wakati umeambiwa kama unataka mali, utayapata shambani? Sasa kama hunielewi subiri sasa uone hiyo degree ya biology kama itakulisha. Wametuletea uzazi wa mpango. Matokeo yake wake zetu wanaumwa kansa ya shingo ya uzazi. Waume zenu tezi dume na mabinti zetu wa shule wanatumia vipandikizi na dawa za majira ili watakapokuwa na kuolewa wakose uzazi. Ndoa zivunjike. Afrika ikose watu. Waje kuvuna mali zetu. Afrika imejaa watoto wa dawa. Mama kuzaa hadi aende kwa waganga. Maganga mengine yanawabaka na kuzaliwa matoto ya dawa. Fulu usumbufu mtaani. Wametuletea dini zao, zetu wakazita ushenzi na wakati babu zetu waliomba mvua ikanyesha. Waliombea wagonjwa wakapona. Waliomba nchi ikajaa amani. Siku hizi tukiomba Mungu hasikii. Tukiomba mvua hazinyeshi. Tukiomba magonjwa hayaponi. Unajua kwa nini? Tumekuwa wanafiki wakubwa mbele za Mungu hasa linapokuja swala la kumwabudu na kumuomba. Tukiwa mitaani, Waislamu kwa Wakristo tunashirikiana kwa kila kitu. Tunafanya kazi pamoja. Tunaishi mtaa mmoja. Tunahudhuria misiba na harusi pamoja, lakini linapokuja swala la kumtafuta Mungu, tunaanza kubaguana. Tunaitana makafiri, mapagani, wanyama na machizi. Hapo hata kama wewe ni Mungu unaachaje kuwapotezea? Wazee wetu waliishi na Mungu ndani. Sisi Mungu amefungiwa huko kanisani na msikitini. Kumfuata unahitaji gharama. Tumeaminishwa kwamba kumcha Mungu ni lazima kwenda kanisani na msikitini. Na wakati Ayubu hakwenda kanisani na bado alikuwa mcha Mungu, hadi Mungu akamlingishia kwa shetani. Ibrahim baba wa imani alikwenda msikiti wa nani? Zungumza na Mungu mwanangu, yuko mahali pote. Wametuletea mila na tamaduni zao, ukiongea lugha yao unapongezwa kuanzia kwenu hadi baa. Ndo maana walevi full Kiingereza. Mtu mweusi kama chungu anajiita Mr. White, ajabu kweli. Nywele nzuri za kipilipili zimekuwa adimu sana Afrika. Mabinti wanapiga dawa kichwani kutafuta uzungu. Mabinti wanapiga wigi kuficha mvi na wakati kichwa chenye mvi ni ishara ya hekima. Hizi tabia za kuficha mvi kwa mawigi ndo zimesababisha vijana kuoa wazee. Nasema tena, hizi tabia wanaume kupaka piko ili kuficha uzee, ndo husababisha mabinti zetu wanaangukia kwa wahenga na wakati uzee. Mwanangu, uzee hauondoki kwa kupaka piko. Kufanya hivyo ni kumchekesha shetani na kumuhuzunisha Mungu aliyekuumba. Wametugawa vipande vipande kwa jina la divide and rule. Wakatuletea bunduki na mabomu ya kulinda mipaka ili wahamiaji haramu wasivuke mipaka. Mnyarwanda akikutwa Kigoma anaitwa muhamiaji haramu. Mzungu akikutwa Kigoma anaitwa mtafiti. Hapa shetani anaachaje kutucheka? Waafrika bila kujitambua na kuwa kitu kimoja, hawa jamaa wataendelea kututafuna. Mungu ataendelea kutushangaa maana katupa akili na utashi na shetani ataendelea kutucheka. Tunamwaibisha sana Mungu mbele ya shetani. Najua shetani atakuwa anamwambia Mungu, mzee kwa hawa watoto wako hawa, hamna kitu hapa ni chenga tu. Saa ya ukombozi ni sasa. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mengine mtazidishiwa, alisema Dennis Mpagaze, mwandishi wa vitabu vya ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani. Vinapatikana vyote viwili kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Shilingi 600 za Kenya na dola 6 za Kimarekani. Lipa kwa M-Pesa namba 0753 66 54 84. Viva Afrika. Viva. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.